Kiwango chake naweza nikasema sio kizuri sana kwa sababu ni kiwango cha dakika 45 kwa 45 kwa sababu wamegawana vipindi. Tumeangalia Pamba kwanza, tunamsifu sana kocha wa Pamba namna ambavyo alienda kuwakabili Young Africans. Tunajua uwezo wa timu ndogo zinapokuja kwenye uwanja wa nyumbani kucheza na Simba au Yanga, namna ambavyo inacheza inakuwa ni timu ambayo inapaki basi sana. Lakini tunamuona kocha Baraza amekuja, kwanza amewaheshimu Yanga, lakini pia hajataka kuwa yeye timu ya mwisho kiwanjani. Ilikuwa ni timu ya kwanza kiwanjani. Umeona ambavyo wamecheza kipindi cha kwanza. Ni umakini tu kidogo kwenye dakika zile za mwishoni mwa dakika 45 ya kipindi cha kwanza waliweza kuliruhusu goli kutokana na kona kuwa nyingi sana kwenye lango lao, lakini walichanganyikiwa, lakini wamecheza mpira mmoja mzuri sana.
Walichanganyikiwa.
Wamegawana dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa za Pamba, walikosa tu mtu finisher kwenye eneo la mwisho, lakini walicheza vizuri sana kwenye eneo.
Kitu gani kinafanya Yanga asiwe na ile gusa chia twende kwao kama msimu uliopita?
Kocha hawana kocha.
Wewe mwalimu kabisa mweupe.
Hawana kocha, hawana kocha. Nakwambia Yanga hawana kocha. Yaani Yanga ambacho kitu kinachoamua matokeo. Ukiangalia hata kwenye mechi ya dabi, mechi ambayo imecheza na Rayon Sport, mechi ambayo ilicheza siku ya Mwananchi. Unaangalia Yanga inakuwa ni ya dakika 45 tu. Kocha hawana kocha mwenye mbinu. Hicho ndio kinacho, yaani Yanga kinachoamua matokeo ni kuwepo na wachezaji wenye quality.
Kocha acheki na mtu. Unasemaje ana mbinu?
Kucheka sio tatizo. Kuna kocha anaweza akawa analia lakini ana mifumo ambayo inaweza. Tumwangalie tu Gamondi namna ambavyo aliacha Young Africans. Ni timu ambayo kwanza ilivyokuwa inacheza ilikuwa inafanya mazoezi na namna ambavyo kuja kwenye pitch kuna kitu ambavyo unasema yes. Kufungwa sio issue. Performance uwanjani ndani ya dakika 90 unaona kabisa yes team imefly. Kipindi cha dakika 45 kipindi cha kwanza sidhani kama mashabiki walikuwa ni muda wote. Na uzuri sasa hivi mashabiki wanajua mpira bwana. Wanajua refa.
Wewe ulivyokuwa uwanjani mashabiki walikuwa wanasema semaje?
Kiungo uti wa mgongo ulipotea. Uti wa mgongo ulipotea. Timu inakaribia dakika 45 haijapiga hata shoot on target moja.
Kevin Nation.
Bwana akawavuruga pale katikati. Yaani Yanga ikawa inaonekana ndio ile timu pinzani.
Mbona wanasema Doumbia akaupiga mwingi?
Of course uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wanao, yani no doubt. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kuna Doumbia, kuna yule Kouma, wapo wachezaji ambao wana uwezo mmoja mmoja. Ndio hicho kinachoenda kuamua matokeo. Lakini mechi kama unaona kabisa hii ni mechi ambayo ya kimbinu timu imebanwa kwamba kocha anatakiwa aifungue kwa sababu wale jamaa walijikunjua. Hasa itakiwa mchezaji ambaye alitakiwa kama jamii ya Pacome kwenye kipindi kile kile cha kwanza ili kusudi aende akasogee zaidi kwenye eneo lao.
Kwa siku Pacome hayupo ngoma ngumu.
Na ngoma ngumu. Na ngoja kwa sababu sasa hivi ni mapema mapema. Ngoja tuwape muda. Sisi bado of course kwa Simba Sport Club hatujawa sawa sana, lakini hii Simba itakuja kuleta mapinduzi sana na sio misimu 10 ijayo, msimu huu huu kwenye ligi.
Wewe.
Kuna kitu kaka nimekiona, si ulikuwepo Simba Day? Kufungwa sio issue, angalia performance, angalia tulivyoliandama lango la Yanga. Angalia tulivyoandama, yani angalia namna gani ambavyo tumeenda. Na pia kocha wetu sisi Fadlu ni muumini wa kucheza na washambuliaji wachache kwenye eneo la mwisho. Hicho ndio kilichokuwa kinampa shida. Ndio maana
Kwa sasa kesho tunamwangalia Hemed Morocco atafanyeje?
mechi ya kesho ni ya Suleiman Matola. Mechi ya Morocco ni ya kimataifa.
Kwa hiyo kesho tunamwangalia Matola.
Kesho tunaangalia mbinu za Matola. Matola tunataka tuangalie zile mbinu ambazo Matola ndio kocha pekee ambaye amekaa Simba kwa muda mrefu. Makocha watano wamepita pale, wamemwacha Matola akiwa kwenye benchi lile lile.
Lakini kuna muda mnasemaga naye awapishe.
Shida ni kwamba unapoamua kusafisha benchi la ufundi lote, tunasema kwamba watoke ili kusudi waje wengine ambao wanakuwa kocha mkuu na msaidizi, ili kusudi waje na falsafa zao, kwa sababu
Sasa Matola si mwenyeji anaelekeza njia za kupita?
sasa kuwaelekeze njia, lakini sio mifumo ya uwanjani, kwa sababu kuna namna, unajua kuna ile Utanzania. Kocha anaweza akapanga kikosi chake, kuna majukumu kidogo tu akamuingilia. Unajua watu wenye ngozi nyeupe kidogo wamenyooka sana. Kwa hiyo moja kwa moja kuna kitu ambacho ukikiingiza hivi anaona kama ni hivi na hivi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine pia anakuwa anawachelewesha. Kwa kama benchi la ufundi naamua kusafisha, kama kocha mkuu na kocha msaidizi wametoka nje, basi waje hapa na mifumo yao kama ambavyo
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kesho Matola ataweka washikaji zake.
mechi ya kesho hata sisi tunaocheza nao Fountain Gate pia ni washikaji zetu. Kwa hiyo tutacheza kishikaji shikaji hivyo hivyo, kwa sababu ukiangalia Fountain Gate watu saizi washawaweka wawe wadogo ili kusudi sisi tukishinda tuonekane tumepiga bomu moshwari.
Ila wao leo
Leo of course kwa sababu wamewin, tunampa nani karata Yanga kwamba win-win situation, tunampa hongera Yanga kwa sababu wamewin. Unajua kiwanjani hata kama ukicheza vibaya lakini umepambana umepata pointi 3 unaonekana ndo win. Kwa hiyo tunawapigia makofi Yanga kwa sababu wameenda kuwin. Pointi 3 ni muhimu sana.
kwa jicho lako ulivyoitazama Yanga, tuna safari kubwa ya kimataifa. Mwaka jana wameishia hatua ya makundi. Safari hii kwa hii Yanga ambayo umeiona unaona kabisa wanakwenda mpaka wapi?
Watajitahidi. Hii hatua ya kwanza, si kuna mechi ambayo wanacheza hapa, watavuka hatua ile ya pili, Yanga ndo wanaishia pale pale.
Hata makundi hawafiki.
Na yani wakifika ni kwa dua nyingi, yani Yanga hatua ya pili, ile mechi ya pili tu ya Yanga, yani tuna hii ya kwanza imeisha hii ambao wamecheza kule, sidhani kama kuna dakika 90 zingine hapa. Hapa mimi naamini kuna dakika 45 wameshatanguliza mguu kutokana na ile timu ambayo wamecheza nayo, Wiliete Benguela ni timu ambayo kale ka Simba sio Simba tungekapata kale.
Kaka, bendera inashuka nusu mlingoti.
Gaborone mmechemka.
Kaka, Gaborone United kwanza tunaweza tukasema kocha ameyasababisha yale. Yaani yaliyotokea Gaborone United tunayafunika, lakini kocha ameyasababisha yale kwa sababu timu ilikuwa inaenda kwenye mechi ya mashindano. Kocha kama angekuwa anataka kutoka pengine, mimi nashangaa sana Fadlu msimu huu naweza nikasema ni mwanajeshi ambaye amekimbia milio ya risasi vitani. Kwa sababu kwanza amehusika na usajili wa wachezaji. Wachezaji ambao yeye wanapiki moja kwa moja kwenye falsafa zake. Unajua kila kocha ana falsafa zake na mifumo. Wachezaji ametusajilia lundo la wachezaji wengi ambao wao wanaenda kwenye mifumo yake. Kama Fadlu angekuwa anataka kuondoka, pengine angeondoka hata kabla Simba tujaanza kufanya sajili. Kwa hiyo katusajilia wachezaji, alafu baadaye kaenda ameenda ametukimbia.
Kwa hiyo hapa sasa unaamini kwa nini viongozi hawapendagi kuwapa nafasi makocha kusajili?
Ni kitu kingine kwenye usajili kwenye mpira wa sasa hivi unavyoenda, lazima umpe kocha mahitaji, kwa sababu kuna wakati mwingine
Sasa kocha kama hivyo kala unyoya.
amekula unyoya sehemu ngumu sana kutoka, yani amekula, yani ametuacha solemba, tunaumia of course, lakini kwa yeye anaona kama ni kitu cha heshima. Lakini kwa upande wangu mimi Fadlu alichotufanya, naona kama mashabiki wa Simba natakiwa kuna mechi moja aje hapa Benjamin Mkapa tupigie magoti atuombe msamaha.
Matokeo kesho unaona mnyama anachukua alama 3 na goli ngapi?
Kiangalia Benjamin Mkapa kama 8.
Kesho zipo. Kwa Fountain Gate ile.
Baba si wanasema hawajakamilika. Sisi tunaenda kuskani matokeo kesho. Nikiangalia Benjamin Mkapa hivi ambavyo haina huruma, tukapokea hata 8 kesho.
Hebu niambie goli la kwanza la msimu kesho anafunga nani kwa upande wa Simba?
Kwa upande wa Simba Awa kama akiamka vizuri namuona siku ya kesho, kwa sababu namna ambavyo anacheza Fountain Gate na Awa mambo ya delay zake alizokuwa nazo, nadhani goli la kwanza. Na kesho mimi kwa upande wangu Simba isipocheza mimi siamini kama ligi imeanza, kwa sababu wale Justice ambao wame mpira ambao tunachezea ligi kuu mwaka huu ametengeneza Justice ulizinduliwa jana. Kwa hiyo leo umejaza upepo, kesho ndio tunasema ligi rasmi imeanza.
Kila la heri.
Nashukuru sana.
Asante sana.